Asante sana. ACT Wazalendo, Pemba mpo? Kweli mpo? Wanachama wote ambao tuko hapa leo. Leo tumekuja kwa sababu moja tu ya kuwatambulisha kwenu viongozi wetu wawili ambao wamechaguliwa baada ya mkutano mkuu wa chama uliofanyika mwezi tarehe 29 mwezi Januari. Tumefanya mkutano mkuu wa chama na tukachagua viongozi, na sababu hasa ya mkutano mkuu ilikuwa ni kumaliza mchakato wa kujaza nafasi za uongozi ambazo mzee wetu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema peponi, alikuwa anazishikilia. Nafasi ya kwanza tuliijaza mwaka jana, nafasi ya makamu wa kwanza wa rais, na tarehe 29 tulikuwa tunajaza nafasi ya mwenyekiti, lakini kwa kuwa ndugu yetu Juma Duni alikuwa ni makamu mwenyekiti akagombea uwenyekiti, ilibidi kwa mujibu wa taratibu za chama aachie nafasi ya makamu mwenyekiti ili tuweze kufanya uchaguzi kwa pamoja. Tukafanya uchaguzi kwa pamoja, na tulikuwa na slogan moja kwamba tunachagua mmoja tunabaki wamoja. Na kwenye demokrasia, kwenye uchaguzi lazima awepo mshindi na mshindwa. Sote tunakwenda tunapiga kura, anayeshinda ndiye ambaye wote tunapaswa kuwa nyuma yake ili kuweza kumpa nafasi ya kutekeleza wajibu wake kama kiongozi mpaka hapo uchaguzi mwingine utakapofika. Ambaye anagombea akiamini kwamba ni lazima ashinde yeye tu, huyo sio mwanademokrasia, kwa sababu kwenye uchaguzi kuna kushinda na kushindwa. Na tulifanya uchaguzi kwa uwazi kabisa, na sisi kama viongozi tulikuwa tunajua baadhi ya mambo ambayo yanaendelea sasa. Sio kwamba tulikuwa hatujui, lakini tumefunzwa muongo muongoze. Katika mwisho utajijua tu kwamba huyu hana nia thabiti. Kwanza tulikuwa tumewekewa mtego wa kwamba yale maneno ambayo wamekuwa wakiyaongea siku zote kwamba hawa Wapemba hawa wanataka kila kitu wao, wao wa binafsi, kila kitu chao. Wakatuwekea mtego kwamba itokee kwenye chama chetu una mwenyekiti Mpemba, makamu mwenyekiti Mpemba, makamu wa kwanza wa rais Mpemba, naibu katibu mkuu Mpemba. Wapemba mkasema mtego huo hatuingii. Pemba mmempigia kura Juma Duni kwa zaidi ya asilimia 98. Walitaka mtego huo wapate cha kutusema tunapokwenda kwenye uchaguzi. Wapemba mkasema sisi ni tumefunzwa na Maalim Seif, kwetu sisi swala sio madaraka, swala ni hoja yetu ya Zanzibar yenye mamlaka kamili. Madaraka haya tunapeana ni dhamana, na katika hili labda viongozi wenzangu watanisamehe, sababu kuna baadhi ya mambo ambayo tunayazungumza kwenye ngazi za uongozi, Labda huwa hatuzungumzi kwa wanachama, kwa ni rahisi sana watu kuja na kusema uongo ili kuleta matatizo ndani ya taasisi. Mara baada ya Maalim kutangulia mbele ya haki, watu wenye tamaa zao, hata kabla hatujamshusha Maalim kaburini, tayari walikuwa wanaanza kushawishi kutaka wawe wapate nafasi ya umakamu wa rais. Lakini Maalim alikuwa ni kiongozi, alituacha na mwongozo, hakutuacha tu hivi. Kiongozi yoyote mkubwa wa aina yake na kaliba ya Maalim Seif asingetuacha hivi hivi, alituacha na mwongozo. Hakuna kipindi kigumu katika maisha yangu ya kisiasa kama kipindi ambacho Maalim ametangulia mbele ya haki, nafasi yake inapaswa kujazwa kwa mujibu wa katiba ndani ya siku 14. Na kila kiongozi wetu ndani ya Zanzibar alikuwa na sifa ya kuweza kuwa. Na mimi kama kiongozi wenu wa chama nilimtembelea kila mmoja ambaye ana sifa ya kuwa. Kila mmoja nilikwenda nyumbani kwake wote, na wengine viongozi wajumbe wa kamati kuu majumbani kwao, kawaambia mimi si Mzanzibari, mimi ni kiongozi wa chama lakini sio Mzanzibari. Nyinyi mmekaa zaidi na Maalim. Maalim mimi nimekaa naye kwenye chama kimoja mwaka 2019. Nipeni muongozo. Maalim wosia wake huu, nipeni muongozo. Tumekwenda kwenye kikao, viongozi wote wajumbe kutoka Zanzibar ndani ya kile kikao wakasema, swala sisi sio madaraka, swala ni na nani ambaye atashika kijiti cha Maalim kwenda kufikia lengo letu la Zanzibar yenye mamlaka kamili. Mtu ambaye aliteuliwa hakuwa mwenyekiti wa mkoa, hakuwa mjumbe wa kamati kuu, hakuwa mwenyekiti wa jimbo, hakuwa mwenyekiti wa au katibu sijui wa kata, wala hakuwa hata katibu wa tawi. Alikuwa mwanachama tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu viongozi hawa wote walisema sisi tunachokitaka ni ajenda yetu ya kwenda mbele, tufikie ile sababu ya harakati zetu. Babu Duni huyu ambaye leo ni mwenyekiti wetu wa chama taifa alikuwa na sifa zote za kuwa makamu wa kwanza wa rais, zote. Na katika hali ya kawaida kwenye siasa za Zanzibar ilikuwa baada ya Maalim ni Babu Duni, si ndio? Lakini yeye ndio aliyetoka kwenda kumtafuta Othman kwamba chama kinakutaka wewe, wewe ndio ukatuongoza. Muone namna ambavyo nyinyi Wazanzibari mmejaliwa na watu ambao hawana chembe ya ubinafsi, wanaongozwa na struggle, harakati yetu nini? Na ndio maana mimi najisikia faraja sana napokuwepo hapa Pemba leo. Wapemba mmetuonyesha kwamba mmefunzwa na Maalim na mkafunzika kweli kweli. Waliotaka kutugawa wameshindwa. Waliotaka kutugawa kwa Unguja na Upemba wameshindwa. Leo hii tuko sote pamoja. Mimi naamini huko aliko Maalim Seif anatabasamu. Na mimi nataka niwaahidi, Nilisema siku ile tuna msitiri Maalim kwamba mzigo, kuita mzigo nao ni shida, lakini iteje dhamana niliyopewa. Maalim amezunguka, amefanya kazi kila mahala. Dhamana ya mimi kama kiongozi wa taasisi hii kumsitiri mzee wetu ni dhamana ambaye amenipa wajibu mkubwa wa kuhakikisha struggle yenu haipotei. Na mimi kama kiongozi na waahidi, tulikuwa pamoja tukiwa na Maalim, tutakuwa pamoja Maalim ametangulia mbele ya haki. Na kwa safu hii ambayo imekamilika, hatuna tena pengo. Safu imekamilika, chama cha kitaifa kabisa, kitaifa kwa maana ya Zanzibar, kitaifa kwa maana ya Jamhuri ya Muungano. Una kiongozi wa chama ambaye Kigoma huko mbali, Kigoma mbali kweli kweli. Una mwenyekiti wa chama anatoka Unguja, una makamu mwenyekiti anatoka Kilimanjaro, una makamu mwingine anatoka Pemba, una katibu mkuu anatoka Tunduru. Kwa Tunduru nako ni mbali kweli kweli, sio kama mmeshawahi kusikia, ndio anakotoka Ado huyu Tunduru. Chama cha kitaifa hiki ndicho ambacho Maalim alitaka, na hiki ndicho ambacho sisi wanafunzi wake tunakwenda kukiendeleza. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana sana sana. Maanake kama swala ni madaraka, Maalim kuna cheo hapa duniani angekikosa, lakini yeye kwake hakuongozwa na madaraka, aliongozwa na nini ambacho wananchi wake wanataka, mpaka ameingia kaburini akiwa anapigania maslahi ya wananchi wake. Na hili ndio funzo sisi sote tunapaswa kulifuata. Ambaye anakuwa kwenye chama kwa sababu ya madaraka, ndio hao mtawaona, na sio wa kwanza, au sio? Ni wa kwanza? Si mmeona wengi? Wako wapi? Wako wapi?